Ndio maana Bwana Yesu alituambia kwenye maandiko kwamba msijisumbue kwa jambo lolote isipokuwa katika kusali na kuomba. Yesu anasema msifikirie kwamba mtakula nini ama mtavaa nini, kwa sababu hata watu wa ulimwengu huu nao huyafikiria hayo. Sawa? Kwa hiyo sasa namna tunatakiwa sisi kufanya sasa ni kuwa tofauti na wao, kwamba tusihofie kwamba tutakula nini. Akatoa mfano, hamuoni ndege angani, hawalimi wala hawaweki chakula kwenye maghala, lakini Mungu anawatunza. Anasema si zaidi sana, si zaidi sana kwenu ninyi Baba yenu wa mbinguni hatozidi sana kuwapa kipawa cha Roho Mtakatifu wale wamuombao. Anauliza Bwana Yesu, je, si zaidi sana kwetu sisi ambao tumefanyika watoto wa Mungu, Baba yetu ina maana Mungu hatozidi sana kutupa kipawa cha Roho Mtakatifu? Hatuambii kwamba Baba yetu Mungu wa mbinguni hatozidi sana kutupa utajiri au mali. Kwa nini? Kwa sababu hatuyahitaji hayo. Watu wa ulimwengu huu na wao wanayahitaji hayo, wanayawaza hayo, ila sisi tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu, tunahitaji kujaa kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunapojaa Roho Mtakatifu sasa, kwa kuongozwa na yeye sasa, maanake na sisi tunaanza kuwa miungu juu ya nchi, kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu ndani yetu. Kutenda kwetu na sisi tunafanyika wenye nguvu kuliko shetani. Na ndio maana Bwana Yesu anasema ukisoma Luka 10:19, tazama nawapa ninyi amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru. Huwezi wewe tena kutishwa na mchawi, huwezi tena kutishwa na mizimu ama waganga wa kienyeji, majini na mashetani, hawawezi kutisha tena. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu yenyewe hasa. Maandiko anasema mtu mwenye nguvu kuliko shetani akimwendea naye amshinda na kumnyang'anya silaha anazozitegemea. Ili uwe mwenye nguvu lazima uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu mwenye nguvu huyu anahesabika ni yeye aliye na Kristo ndani yake. Aliye na Kristo ndani yake ana Mungu Baba na Mwana Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu, ambaye kimsingi ndio anamuongoza. Unapokuwa na Roho Mtakatifu sasa, hata namna yako ya kuomba unaanza kuomba kupitia neno. Unapoomba kupitia neno, manake ile ni commitment ya Mungu mwenyewe. Anasema analitazama neno lake ili alitimize. Unapokuwa na Roho Mtakatifu anakupa maarifa namna ya kuomba kwako sasa inakuwa tofauti. Unaanza naye kusema imeandikwa. Unaposema imeandikwa, unamkumbusha Mungu kwa sababu alijikomiti katika neno lake, na yeye anasema wazi analitazama neno lake ili apate kulitimiza. Na maana unaposema imeandikwa sasa, moja kwa moja Mungu anakwenda kutimiliza, anajibu ile hitaji lako kupitia neno lake, kwa sababu ndio mapenzi yake. Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu kwa sababu eti anaomba vizuri. Hapana. Kwanza nikupe siri, hakuna hata anayejua kuomba. Kuomba unaanza kujua baada ya Roho Mtakatifu Mungu kuwa ndani yako. Yeye ndo anayekuongoza, anakufundisha uombe vipi. Maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, maana sisi hatujui kuomba itupasavyo, bali Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa, kumbe hata kuomba pia hatujui. Ndio maana nimekwambia hakuna mtu yoyote, mwanadamu yoyote mwenye mwili anaweza kufanya jambo lolote ili kumshawishi Mungu apate kutenda jambo fulani. Huyo hayupo, kwa sababu maandiko yanasema hata kuomba tu hatujui kuomba itupasavyo. Lakini tunapokuwa na Roho Mtakatifu sasa, yeye hutusaidia akituombea yeye mwenyewe kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu ndiye anayejua. Roho Mtakatifu ndiye Mungu, anajua tunachokihitaji sisi, anajua kuliko sisi tunavyojua. Kwa hiyo nimekwambia siku zote mahali palipo na neno ndipo pale Mungu anapotenda kazi. Kitu ninachokufundisha katika somo hili ndugu yangu ni kwamba jitahidi sana, jitahidi sana umpokee Bwana Yesu, Roho Mtakatifu Mungu awe ndani yako ili akufundishe neno, ujue kwanza neno. Ukisha kujua neno sasa ndipo pale Mungu anapoanza kufanya kazi na wewe. Ukisoma katika maandiko imeandikwa kwamba twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa yote yaliyo mema, hasa wale aliowaita kwa kusudi lake. Kwa kimsingi, kumbe Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sasa utajiuliza, wampendao Mungu ni akina nani? Sikiza Bwana Yesu anasema, yeyote mwenye kulisikia neno langu na kulishika, huyo ndiye anipendaye. Yeyote mwenye kulisikia neno langu na kulishika, huyo ndiye anipendaye. Naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Na huku maandiko anasema kwamba tunajua kuwa Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Kumbe wale wampendao Kristo ni wale wanaolisikia neno lake na kulishika. Sikiliza ndugu, na kufundisha tena, usitishwe na kutabiriwa, usitishwe na miujiza. Neno ndiyo hasa unachokihitaji. Neno, unapokuwa na neno ndipo unampenda Kristo. Unapokuwa na neno ndipo Mungu anafanya kazi na wewe, kwa sababu Mungu analitazama neno lake ili alitimilize. Mungu hatofautiani na neno lake, nimekwambia, kwa sababu ndiyo mawazo yake, ndiyo fikra zake, ndiyo akili zake. Kwa hivyo sasa Kumbe kumpenda Bwana Yesu ndio, I mean, kumpenda Bwana Yesu ni kulishika neno lake, ni kulisikia neno lake. Imeandikwa tena, yeyote aliye na sheria zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye, naye anipendaye Baba yangu atampenda, na mimi nitajidhihirisha kwake. Yesu anasema wazi, kumpenda yeye sio kulia, kumpenda yeye sio kuomba, kumpenda yeye ni kukaa katika neno lake. Unakaa vipi katika neno lake? Lazima kwanza ufundishwe na mwalimu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unampata vipi? Lazima umwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ili leo Roho Mtakatifu Mungu anapokuwa ndani yako sasa, yeye ndiye mwalimu wa kukufundisha. Nimekoti andiko, maandiko yanasema kwamba nanyi mafuta mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.